Tu majambo ya dunia yao, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu kwa aya ya ndani yao kwamba ya'lamuna dhahiran min hayati dunya, bali wanajua ule dhahira, waziwazi wa maisha ya hapa hapa duniani, maanake hawana uwazi wa maisha ya kesho akhira ambayo yanaanzia barzakh. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, taakid ya ya'lamuna dhahira hayati dunya, wa hum, na hali ya kuwa wao anil akhirati hum ghafilun, kutokana na akhira wao ni kughafilika, hawafanyi mambo ambayo yatawafanya wawe na akhira nzuri, na nguvu zote zimejaliwa na Muumba. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawa anatujulisha habari kwamba wa'ada Allahi ay wa'ada Allahu wa'da bidhuhuri Rum ala Faris, Allahu la yukhlifu ma wa'ada walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui hilo. Mwenyezi Mungu akiahidi atafanya, atatenda. Hawajui kwamba Mwenyezi Mungu haendi kinyume na kilichokiahidi. Hawajui kwamba Mwenyezi Mungu hafananishi na mja mwingine. Hawajui kwamba ule ujinga unawatoa katika ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu anataka nini. Basi wao wanakuwa na adamu tafakuri, kule tuambiwa la ya'lamuna dhalika, hawalijui hilo lijahili, kwa sababu ya ujinga wao. Fa innahu qad ja'ala min tilka sunani anna wa'dahu la yukhlif, Mwenyezi Mungu amejalia katika moja ya alama zake ni kuwa kwamba anachokiahidi akiendi kinyume. La yukhlif idh huwa mabniun ala muqaddimatin wa wasail huwa ya'lamuha huwa bas. Kwa kuwa Mtume sasa alikuwa anajua vinyume vyake, ndio maana hata kule kuhama kwake akawa amejipanga, kwa maana anajua mafanikio katika istidad an-nafsi wa istidad al-harbi. Ukitaka kushindana vita sasa uitie ile utayari kwa raia wako. Ukitaka wewe mwenyewe kutoka katika jeshi lazima utayari wale ambao wanaliendea kule. Wala taghlibu umma ukhra illa uiddat laha min wasaili tarf biha, haliwezi kafaulu taifa lolote katika aya hii kukumbusha isipokuwa awe ana mambo yenye kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha hukmu fard yukhbiru Allah Ta'ala anna wa'dahu haqqun wa la yukhlifu wa'dahu abada, yashmul kullu ma wa'ada subhanahu wa ta'ala fi kitabihi au fi ghairihi au biwasitati rusulihi, sawa kana nasra lilmu'minin au iqaba lilkafirin, akiahidi watachomwa, au qiyam as-saa au ghairi dhalika.
Tofauti na miadi au ahadi za kibinadamu, unaweza ukasema leo hivi, kesho ikawa vingine. Lakini Mwenyezi Mungu aliposema kwamba min ba'di ghalabihim sataghlibuni fi bid'i sinin binasrillah yansuru man yasha lillahi al-amru min qabl au min ba'd. Kwa hiyo aya inatutaka sisi tuwe na akida ambayo ya kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia chochote katika Qur'ani, hicho ni kweli, itakuwa tu ima kupitia mkono wako wewe au kupitia mkono mwingine. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu amekitaja, basi kitakuwa na kitatokea. Ndio maana mara nyingine tunaambiwa katika upande mwingine wa aya, Mwenyezi Mungu anatuambia wote, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, vipi mnazungumza majambo hamyajui? Kwa sababu ilmu ndio dira ya kumfanya mtu awe katika usawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wa'ada Allahu, huo ni hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui, hawana ilmu ya hilo. Bal ya'lamuna dhahira min hayati dunya, bal wao wanajua dhahir ya maisha hapa duniani, kama vile tadbir maashihim wa ihsani masakinihim, kuwafanyia wema maskini wao, wa tanmiyati matajirihim, na kuyakuza biashara yao, wa tasarufi fi maratib walaihim, na pia kutumia katika mazariihim, katika mashamba yao, wa nahwi dhalika, na mfano hivyo. Elimu kama hiyo ni elimu katika moja za elimu, lakini inakuwa imeshughulika na dhahir ambayo kesho kama utakuwa hujajikumbuka kufanya mambo ya kiakhera, utaenda kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura yetu hii wanachuoni wameisema kwa namna mbalimbali kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miadi yake la yukhlif, haendi kinyume na miadi yake. Lakini kwa kuwa watu wanajisahau na kutokujua, hiyo wanajiaminisha kwamba wakati kufanya hivi Mwenyezi Mungu anawapa muda, anawapa muhula, wanaendelea kufanya yao, kwa sababu la yudrikuna hikmata Allahi wala yafahamuna sunna fil kaun, hawadiriki ile hikma Mwenyezi Mungu, kwa nini amefanya huyu kadha na amefanya hili kadha. Wabitali, na baada ya hapo natija yake la yafahamuna sunna fil kaun, hawafahamu njia zilizokuwa ardhini hapa ulimwenguni. Ndio tunakwambia kwamba walakin akthara nasi la ya'lamun, ay la yudrikuna hikmat Allahi wa sunanihi. Imam Baghawi naye katika kufasiri akasema inna hadha wa'd min Allah la yatakhallaf, hakika hii ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu haiendi kinyume, walakin akthara nasi la ya'lamun anna al-umura tajri bitadbiri llah, kwa mambo yanakwenda kwa upekesho wa Mwenyezi Mungu wa hikmatihi, na hikma yake, wa anna nasra lazima biyadihi sharik biyadihi wahdahu.
Ukija katika durusu akilia ambayo tunaweza kujifunza, jambo la kwanza kabisa katika mambo ya kiakida ni nini? Ni tahqiqu wa'dillah, yani uwe na imani kwa Mwenyezi Mungu akiahidi, akisema kwamba itakuwa kadha kadha, basi iwe. Na yote haya tunajua, tunaambiwa, lakini sasa kuyaishi ndio shida. Unaweza ukaambiwa kama vile tunavyofanya sisi, tunadanganya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini baadaye bado unababaika, unaenda huku unaenda kule, hali ya kuwa una wasiwasi kwamba riziki yako haitakuwa. Kwa hiyo aya hii tuakidu anna Allah la yukhlifu wa'dahu mimma yu'azziz aqidatu muslim fil iman bi qudrati wa thiqa fillah. Mambo ambayo yanamfanya muumini abadilike awe tofauti na wenzie ni hii kuamini kwa Mwenyezi Mungu ameahidi. Ukiswali unapata hicho, ukifunga unapata hicho, ukihiji unapata hicho, lakini wewe katika yote unaona kwamba huenda ikatokea au huenda isitokee. Na limesemwa hili kiakida kwamba kuna kitu cha dhufu maarifati al-insan, udhaifu wa mwanadamu katika utambuzi wa majambo. Kad yakunu aliman bi umuri dunya, aweza kuwa kwamba huyu ni alim kweli, anajua mambo ya kidunia, lakini nao kad yakunu jahil bi haqaiqi akhira, lakini anaweza kuwa pia ni mjinga katika zile fakti za siku ya mwisho, kwamba kuna hichi na hichi na hichi, akawa hajui. Somo la pili tulipata upande wa kifiqh, daruratu jam'i baina al-ilmi dunyawi wa ilmi shar'i. Haya, sasa hii ndio hali yetu sisi Waislamu, tulikuwa tu hivyo, lakini ajabu nani sasa yatughururi mpaka tunakuwa tunasoma staili moja tu, upande mmoja tu, tukisoma sekula tunasoma sekula tu, tukisoma mambo ya akhira, mambo ya kiimani, mambo ya kiimani tu, wakati tunaambiwa kwamba hata kuifahamu hii Qur'ani sawa sawa, kuna jambo linatakiwa mwanadamu awe ana nasibu kubwa ya ilmu aweze kusaidia, na wale wajinga pia, wajinga na wapate kuokoa katika ule mtihani aliokuwa wa kuwadudumiza wanadamu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba katika madarasa ya kifiki tunapata ndani ya aya zetu hizi mbili ni dharuratu jam'i baina al-ilmi dunyawi wa ilmu shar'i, kusanya kati ya elimu mbili, kwa sababu yote hiyo ndio dini na ndio ibada. Unapouza unafanya ibada, unapoenda kusoma unafanya ibada, unapoenda ofisini unafanya ibada. Kwa lazima ambatane na sheria ili usifanye ghushi, usifanye ubaya. Kuna mtu anadhulumu, anaona hakuna namna ya kugundua solution ya kudhulumu, na anajua hususan mashirika makubwa makubwa, unajua wateja wao wanamsaka kwa ajili ya kitu fulani, lakini hakuna mabadilisho. Kwa sababu zile nafsi zimechukua upande mmoja tu, yani zina maarifa ya ilmu duniawi, hawana maarifa ya ilmu ash-shar'iyya ambayo itakwambia hichi kinafaa, hichi hakifai. Na Uislamu la yamna'u al-insana min taallumi umuri dunya, haumzuilii mwanadamu asijifunze maneno ya mambo ya kiduniani, kufanya kadha wa kadha wa kadha kwa ajili ya maisha yako na dunia yako, hilo linahitajika. Na mara nyingine inatokea nia watu wanazo, lakini fukudani tawazuni, inakosekana ile mizani, kwamba anaweza kusoma huku kilo moja na akasoma huku robo kilo. Kwa hiyo difference yake hapo ni takriban gramu 750. Tupo watu wa namna hiyo, tunafanya juhudi, lakini ile juhudi inakuwa haionekani. Kwa alislam la yamna insana min ta'allum umuri dunya, walakin yajibu an yakuna dhalika mutawazinan ma ihtimami bi umuri din, kwamba inatakiwa iwe balanced na kutilia muhimu mambo ya nini, mambo ya dini. Kifiki pia tunajifunza katika aya hizi atahdhiru min alghafla, kuchukua tahadhari na Usahau kwenye majambo, kila ukikumbushwa huko huko huko, kila ukielekezwa ishara huko huko huko. Hapana, takuwa uzindukane, uelewe kwa mimi niko kwenye eneo husika, dharura husika, ili usije ukatekwa na mazingira hayo ukasahau kusudio lako ambayo ni kueneza ilmu tuliorithishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Jibril, Mtume akaispread kwa wote kwa umma wake.
Awe na fikra ya kidini. Vipi? Kwamba anatafuta riziki yake, kwamba asiwe omba omba, lakini katika nafsi wakati anajua kwamba kwa biashara hii nitaenda kuhesabiwa. Kwa kama ninaenda kuhesabiwa, nifanye kwa mujibu wa sheria inavyohitajia. Lakini wengi tunajua kwamba ile dini akiingia sehemu ya msikiti au akiwa ameshika tasbihi ndio pale kwenye dini, akiwa ofisini dini hakuna, akiwa nini, yani anaweza kufanya mambo ya ovyo kabisa. Na mara nyingine tunapata nafasi kuwatembelea wale wahusika, tunaambia bwana kwetu huku bwana ujahili ndio mwingi, hamna dini kabisa. Sasa unauliza kwa nini kusiwe na dini na jambo hili ni kubwa, jambo hili linamfanya mtu anaandikiwa yuko katika sabili la. Kwa nini kusiwepo dini? Kwa sababu ile wai hakuna, wai dini, yani anaona kwamba ni jambo tu. Kwa mfano niseme bandari, yanashughuli kwa watu magari, kuingiza, kusafirisha mizigo, yeye anaona kwamba ni jambo tu lipo, lakini la, ile ni taawun, na Mwenyezi Mungu ametuambia wataawanu birri wa taqwa, saidianeni katika wema. Mtu hana maarifa ya kufikisha mzigo wake, kupokea mzigo wake wewe kwa maarifa, fanya sehemu yako ya dawa. Maana yake utafanya vipi? Utaweka kiwango ambacho wewe usipate hasara na yule pia asipate kuumia. Lakini kuna watu wanaweza kuangalia maslahi maslahi tu, hawezi akasema mfano wake amfanyie mtu, tuchukue mfano huo wa kibandari, atoe makontena matano bure, hawezi. Na uwezo anao kwenye makaunti yake anayo pesa, kwa sababu hajajua kwamba jambo pia ni katika nini, wayu dini wa akhlaqi, imepoteza ni sehemu ya dini yake. Uje daktari pia hawezi akatenga muda kuwasaidishia watu ambao wanahitajia matibabu, lakini hawana uwezo wa kununua dawa, hawana uwezo pia wa kufanya vipimo vikubwa ni ghali, na yeye ana uwezo wa hilo, lakini anakifanya kama nimemfeva tu mtu yani, au kama nimempa msaada tu wa kawaida, hawezi kuishi kwamba nafanya jambo la dini, haiwezi kajihisia kama hiyo. Kwa hiyo ndio maana pia katika ijtimaia, yani mambo ya kijamii, tunaambiwa kwamba bali yajibu an yakuna hunaka, katika zile shughuli za kijamii tunazifanya, wayu dini, iwe fikra ya kidini ndani ya zile shughuli tunazifanya. Cherehani unashona, kuingiza dini yako. Na ndio walipokuwa salafu saleh, sehemu yetu tunamkumbuka Habi Omar bin Smith, ndio katika wazee ambao wanatajwa tajwa sana kwetu, hawakufa miaka mingi, inavyosemekana amekufa miaka Habi Omar mwaka 78, 1978 ndio amekufa. Kwa watu walimuona wengi katika wengine hatujazawa, hatujazaliwa, wengi walimuona watu hadithia kitu kama hicho. Wanasema kwamba yeye alikuwa akifungua maduka ya resheni, ya maduka, atakayekuja kununua basi harejezwi, bali akiwa ana mahitaji na pesa yake toshi hupewa yale mahitaji yake yote. Ni kwamba walikuwa wakifanya biashara pia kufanya ni sehemu ya taawun, kusaidia pesa tena wakamwenzi, na yeye hakuwa hata mjumbe wa nyumba kumi, mwanachuoni tu, lakini waliishi Uislamu wao, wakamthamini, wakamweka katika ile nini, pesa ya Komoro nimesahau inaitwa nini, lakini inaitwa hivyo hivyo, mara nyingine ni faranga nafikiri kama hivyo. Wakamweka kwenye 2000, wakaona hawajamheshimu sana, wakaweka katika 10,000.
Hakadha ndio walikuwa. Kwa hiyo inahitajika pia aya yetu hizi zinatukumbusha sisi kwamba yaalamuna dhahira min alhayati dunya, lakini wayaghfuluna anil akhirah. Wao wanaweka maisha yao tu, tija biashara zao tu, lakini hawaweki jambo kwamba kuna akhira. Kwa hiyo wakawa leo na nini, wana ile wai dini wal akhlaqi, kwamba kuwa na ile fikra ya kidini na tabia njema, ethics, tabia njema unaweza ukazipata kwa juu juu, kwamba unajua ukimsaidia mtu na wewe utakuta pesa, au ukifanya wewe na wewe utakurudia. Hizi tunasema ni nini? Ni fikra za kitabia, lakini ukiweka fikra ya kidini mbele inakuwa jambo kubwa sana, kwamba bihukumu tasarufati nasi, wewe unakuwa katika jambo kubwa sana. Katika pia aya zetu tunajifunza kwenye jamii, tunatakiwa tusiwe wenye yani intisharu ghafla baina nas, kuwa kwamba sisi tunawapuuzia watu wanaotuzunguka sisi. Hapana, kama atakavyokuja usimpuuzie, muangalie mtu kama huyu, kwa nini kwanza amekuja kwangu mimi, kwa nini amenifuata mimi? Alafu tunapoteza nafasi kubwa sana ya kupata. Nayo ni nini? Nafasi kubwa sana ya kupata ni nini? Ni kule kwamba kalimatu tayyiba sadaqa. Kaja mtu ana jambo, ana kitu, ushauri unaweza kumshauri ushauri, kumpa unaweza kumpa, mpe, unampe kauli nzuri. Kwa ile kutoa kwa kauli nzuri na ushauri, wewe unaandikiwa umeshatoa kile kiwango kilichokuwa kinataka kutolewa tena. Kwa hiyo tunapoteza kwa sababu ya ghururi tu, shetani yuko kazini, tunakosa. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwe na ghafla, kuwasahau au kuwadhereu watu ambao wanatuzunguka sisi. Anatuambia Sheikh kwamba kathiru minan nas, wengi katika watu yahtamuna bijam'i mali, basi wanatia kukusanya mali, hawezi hata kumsaidia mtu. Leo unakuta mtu yani anasimama na gari lake ananunua kitu kama bwana ametamani mhogo, labda mhogo ile ngapi bwana hapa, mhogo 1000 bwana. Ya hapo anafanya ghali bwana, huko ana V8 ghali bwana, mhogo 1000 ghali bwana. Katika benki kwa ana milioni 100 200 mziweke. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wao fikra yao ni jamii mali basi. Wakati 1000 akamwambia haya nipatie mitatu, akatoa 10,000, akamwambia kabisa basi na hiyo pia itakuwa wengine wataweza kupata. Hata kama yule bwana hatoa kwa wengine, lakini na mwingine ni yeye yumo pia ile tarasa yake pale, lakini hakuna hicho kitu. Kwa sababu gani? Watu wamesahau kwamba yaalamuna dhahira, hata hiyo maisha yenyewe ya dunia yenyewe wanajua juu juu tu, hawajui ule undani wake, ndio shida kubwa. Kwa hiyo zetu zinatufundisha pia tuziangalie jamii zetu kwa jicho la ukaribu sana, sio tahtamuna mali wa tahqiq masalih madia tu na kuyafanya mambo yawe mazuri mazuri tu, waangalie wengine duna tafkiri fi masirihim al-ukhrawi, bila kufikiria yale baada ya hapa na mimi nitakuwa na maisha mengine, maisha hapa yashaisha. Mungu akujalie mpaka unamiliki vitu una tabu gani tena? Yashaisha maisha hapa, iweke dini yako sasa. Kila unachofanya fanya kwa dini, kila unachofanya fanya kwa dini. Maana ingine hata una haja mtu anakuja, mtu na bakuli lake anauza na nini, wewe una haja bwana leo sijauza toka asubuhi, na wewe una nafasi, nunua ile bidhaa. Kuna wengine wanahitajia, utawagaia, unapata vitu viwili, kwamba umemsaidia mtu mwenye haja na kisha umetoa sadaka kwa watu wengine. Almuradi maana sadaka sio mtu ana haja, sengine mtu kumpa sadaka sio na haja. Ndio maana ukaambiwa kwamba qardh na sadaka qardhi na thawabu nyingi, kwa sababu kusanya na haja, lakini kutoa sadaka kwa mtu asiye na haja, kwa hiyo utakuwa umepata vitu viwili kwa time moja. Kwa sababu nini? Unajua masiri yako kesho akhera. Kuwa kujisahau sahau huku na mambo ya kijamii kuyaona kwamba sio sehemu ya dini, anasema ndio yusabibu inhirafan fil qiyam al-akhlaqiyya, hiyo inaopelekea leo hii kuwa tabia mbaya zikaenea na tabia nzuri zikapotea. Tabia mbaya zikaenea, tabia nzuri zikapotea. Mtu anaweza kuwa akifanya jambo watoto wanaharibikiwa, hajali. Kwa sababu nini? Katika wale hayumo mtoto wake pale. Tulipata kuona watu mashule yao hayaendeshi vizuri, Anapambania hela tu, lakini watoto wake wanatafuta ile mashule yenyewe yale makubwa makubwa yenyewe ya kusomesha. Kwa nini usifanye bidii hapa kwanza kwa pazuri? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ile kutojali dini yake katika mambo ya kijamii, kwamba anafanya jambo la kijamii anafanya kama anafanya tu kitu ni kitu kizuri, nitaonekana mimi nimefanya uzuri. Hachukui kwamba ile dini yangu inahitajika nifanye, ni sehemu ya dini. Kwa hiyo anakuwa na ghafla. Kwa tunafundishwa namna hiyo, tusiwe na hali kama hiyo. Aya zetu zinafundisha hizi, wa hum anil akhirati ghafilun, wasiwe wenye kusahau. Pia aya zetu hizi zinatufundisha namna gani ya kupekesha mambo. Katika somo tunalolipata pia ni namna gani ya kupekesha mambo hapa duniani. Yani maana yake kwa durusu asiasia. Siasa sio kwamba kusema kwenye jukwaa kuwadanganya watu. Siasa ni namna ya kupekesha majambo. Kwa hiyo aya zetu hizi mbili, Mwenyezi Mungu katika kuelezea waadi natekeleza na kutuambia sisi hatuna tunachokijua zaidi ya majambo yetu haya tu, hatufikirii akhira, ndio ilmu bora ya kufikiria akhira. Basi akatuambia kwamba katika siasia pia nazalat hizi aya fi intisar hazimati Rum wal Fursi, lakini yadullu, hizi aya zimeshuka kwa Fursi na Rum, lakini inajulisha kwamba anna sunnallah, mwenendo wa Mwenyezi Mungu fi tadafu'i baina al-umam mustamirra, yupo katika kuwanusuru na kuwaokoa umma kwa kuendelea, ana nasra al-hazima biyadillahi wahdahu. Lazima katika majambo yetu tuweke ihtiyati kwamba hiki nisijabarishe sana, Mwenyezi Mungu anaweza kukitoa. Akatwambia kwamba la yambaghi al-imbihar bi quwwati al-umam al-kafir, haihitajiki kujifaharisha na nguvu za asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa mwenye kujibidiisha. Kama leo wazungu bwana, watu bora bwana, wamefanya kadha wa kadha bwana, kadha kadha, watu ambao hawahitajiki Uislamu na unawadharau Uislamu wako. Hatusema kwa wazungu hapo Waislamu, lakini tunasema ile yani understanding ya kiujumla kwamba watu wanaona kwamba watu wa Europe ndio wapo watu wa sawa sawa, kila kitu wanakifanya wao, wakati mambo yote yapo katika nini? Katika dini yetu. Kwa hiyo la yanbaghi imbiharu bi quwwati al-umam al-kafir, zile dola ambazo zinamwasi Mwenyezi Mungu tukaona kwamba ndio zinazofaa za maendeleo. Yule mmoja alikuwa amelewa maskini, mambo ya vijana, wale watu tunasema watoto wetu maskini, mateja teja. Nikapata kumsikia mwenyewe anasema bora uwe mbwa wa Ulaya kuliko raia wa Tanzania. Laiti angekuwa anajua neno ile uzito wake asingetamka, lakini ndio ajui, kwa bora uwe mbwa yule mbwa wa kuweka yule dogo katika nchi ya Ulaya kuliko wewe ni raia ndani ya Tanzania, kwa sababu hana ni wai dini. Kwa hiyo kisiasa atakuwa la yambaghi kwa mtu muumini na Muislamu akajifakhiri kwa watu ambao hawamjui Mungu. Anatuambia Sheikh kwamba kad tamtaliku hizo dola ambazo zisomjua Mwenyezi Mungu, kad tamtaliku amwalan tafawuqan maliyan wa ilmiyan, huenda zikawa ziko juu sana kisystematic ya kufanya hivyo, kwa sababu wao ndio, lakinaha taftakiru albasirati alhaqiqiyya, lakini wanakuwa wamejingika na ule uono wa kiuhakika, kwa sababu ghafil an al-akhirah, imesahau kesho ipo. Ndio maana mipango yao wanaipanga tu kila leo, anaweza akapata pesa kwa kuua, kwa kuwadhuru wengine, watatu waumwe, nitauza dawa, yani afikiri made namba yake katika bilionea pale haitoki, kwamba yeye anajulikana ni bilionea ulimwenguni. Sasa hili jambo Tuwekea mkazo kwamba anna alqur'ana, yani aya zetu tulizosoma hizi mbili zinatupa mkazo kwamba anna alqur'ana lam yatruki shay'an illa bayyanahu biwuduhi, kwamba Uislamu haujaja chochote mbele yake isipokuwa umekibainisha vizuri. Hayo mambo yanayofanywa na hao wenye madola juu juu, kama wataweka sehemu yao ya dini, basi watu wangekuwa wana hali nzuri ni wengi kuliko wenye hali chache. Lakini unaona kwa sababu wanafanya kwa ile hamia, tunasema kwa sababu mimi dola yangu isishuke isifilisike. Kwa watu wengine wako tayari ndugu zao Waislamu wadidimie kwa sababu ile kiti chake kiwe juu, kama tunavyoona leo katika dunia inapotokea. Lakini dhillun zail, kivuli kitaondoka na baadaye itakuwa ni shaka. Kwa wakati tukome hapa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutaendelea. Bado anatukumbusha Mwenyezi Mungu kwamba awalam yatafakkaru, basi hawana fikra hao fi anfusihim, wakafikiri wao wenyewe kwanza wameumbwa vipi, wapo vipi, ule mwili kiwiliwili, unakula hichi natoka hichi,